Na kamata gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako linaandika shangwe nchi nzima. Unajua ni nini kilichopelekea shangwe katika nchi nzima? Wananchi waipokea kwa mikono miwili kauli ya waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani kuhusu bei ya kuunganishiwa umeme kuwa ni 27,000. Baadhi waliozungumza na gazeti la Jamvi la Habari waeleza namna walivyokwama kupata umeme baada ya kumalizika ujenzi wa nyumba zao kutokana na kukosekana kwa nguzo. Asema ni marufuku wananchi kuuziwa nguzo kwa kuwa serikali imetumia fedha kuzinunua, ambapo mahitaji ya nchi nzima ni nguzo milioni 2.8 kwa mwaka na kuna nguzo milioni 4.9 hadi hivi sasa. Pia aeleza kuwa ni marufuku mwananchi kuuziwa umeme kwa zaidi ya shilingi 100 kwa uniti moja. Ukurasa wa 4 gazeti hili la Jamvi la Habari lina taarifa hiyo kwa undani zaidi.
Bei ya 27,000. Naomba nikandamizie mbele ya bunge lako tukufu. Bei ni 27,000. Iwe kijijini anapeleka REA, iwe mjini anapeleka TANESCO, bei ni 27,000. Naomba sana. Naomba nirudie. Mheshimiwa Spika, naomba nirudie. Mheshimiwa Spika, naomba nirudie. Bei ya kupeleka umeme ukiondoa site pale Ilala Dar es Salaam ambapo hata hawahitaji kwa sasa wana umeme, maeneo yote nchini ni shilingi 27,000. Naomba niwaelekeze sana. Naomba niwaelekeze TANESCO.
Mheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye!
Mheshimiwa Spika, naomba niwaelekeze TANESCO. Atakayesuasua kutekeleza agizo hili hajitaki na atakuwa hana kazi. Hayo ndio maelekezo ya serikali. Mheshimiwa Spika, swala la kuuziwa nguzo. Swala la kuuziwa nguzo. Naomba nirudie. Serikali imegharamia nguzo kwa 100%. Kwa 100%. Na nguzo zipo. Mahitaji yetu ya nguzo kwa mwaka ni nguzo milioni 2.8. Nguzo tulizonazo ni milioni 4.9. Kwa hiyo nguzo zipo. Naomba nisisitize kwa mara nyingine, wakandarasi, mameneja wa TANESCO, wala msijiingize kwenye mtego wa kusema mwananchi anunue nguzo. Tutakushughulikia mapema usiku na mchana.